Mkapima, ukiangalia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kati ya 2022 2023 tumeletewa kiasi cha zaidi ya bilioni 9 na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza miradi ya maji ndani ya wilaya ya Ileje. Ni pesa nyingi sana, na katika pesa hizo pia tuna mradi mkubwa huu wa Itumba Isongole ambao na wenyewe pesa yake ni bilioni 4.9. Sasa hii miradi serikali inaleta pesa kwa ajili ya kutekeleza miradi. Miradi inakwenda vizuri. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini bado hazijatufanya miradi ikwame. Lakini baada ya miradi ya maji, tofauti na miradi mingine. Miradi mingine kwa mfano utakapokuwa umejenga labda jengo la vyumba vya madarasa, manake chumba kimeshakamilika, wanafunzi wataendelea kusoma. Iliyobakia pale ni kulinda tu ile miundombinu. Lakini sasa kwenye miradi ya maji kidogo inakuwa changamoto kwamba miradi ikishakuwa imekamilika, baada ya kukamilika pale kunahitaji supervision ya hali ya juu sana ili kuwepo na ile sustainability ya ile miradi. Kwa sababu kama mradi wa maji ambao una milioni labda milioni 455 au milioni 415 umeshakamilika, alafu watu hawapati maji, inakuwa haina maana. Ama mradi umeenda umetekelezeka, watu wakaanza kutumia maji, baada ya muda mfupi unakuta miundombinu labda imeharibika ama vyanzo vya maji vimechafuliwa, kwa sababu inategemea vyanzo vya maji. Kwa hiyo bado ile miradi inakuwa haina ile sustainability. Sasa baada hapo maana kitakachotokea ni manunguniko. Lakini kwa kuonesha kwamba serikali yetu ya wilaya Ileje iko imara sana katika kuhakikisha tunaondoa kero za wananchi, lakini pia kuhakikisha ile dhamira ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi inafahamika, na hiyo kazi kubwa inafanyika kwa serikali chini ya vyombo vyake ikiwemo RUWASA yenyewe, ikiwemo halmashauri yetu, lakini hata hivi vyombo vya usalama pia na vyenyewe vina nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba usalama unafanyika katika hali mbalimbali, ikiwemo watu wanapata maji, kwa sababu watu watakapokuwa wamepata maji maanake usalama utakuwepo. Na maji ni muhimu sana, maji ndio uhai, maji ndio kila kitu. Kwa hiyo nimeona ni vema hawa wenzetu wa RUWASA tukae nao angalau kwa masaa machache waweze kutoa elimu kwa wajumbe wa kamati ya usalama, lakini na viongozi wetu ambao wa serikali wanaosimamia kule kwenye tarafa zetu na wenyewe waweze kupata uelewa wa pamoja, hususani kwenye swala zima la hii miradi baada ya miradi kukamilika. Yaani kwa maana tayari miundombinu ya mradi wa maji umekamilika, baada hapo nini ambacho sasa kinafuata, kwa maana ile sustainability ya ule mradi. Kwa hiyo kwa pamoja tukipata uelewa wa sustainability ya ile mradi, maana tutasaidiana kuhakikisha kwamba miradi inaendelea kuwa endelevu na wananchi wanaendelea kufurahia ile miradi, kwa maana ya serikali yao imeshawaletea maji. Kwa hiyo tumeona leo tuweze kupata mambo makubwa mawili. La kwanza, tupate elimu ya kutosha kuhusiana na ule mwongozo wa vile vyombo vya watumia maji, kwa sababu kuna taratibu zake zipo. Baada ya miradi kukamilika, miradi ile inarudi kwa wananchi, kwa maana kuhakikisha kwamba wanaiendesha wenyewe, lakini hawezi kuendesha, lazima wapewe semina, wapewe elimu. Lakini na sisi ambao tunafuatilia usalama wa maji lazima tupate uelewa pamoja kwamba hivi vyombo vinavyoendesha miradi ya maji vinatakiwa kufanya nini, ili na wenyewe sasa tujue wajibu wao ni nini katika hali ya kuweza kuwafuatilia, katika hali ya kuweza kuwaelimisha, lakini hata pale patakapokuwa kuna changamoto wakatuletea, basi tunakuwa tunajua nini tunachotakiwa kuweza kuwapatia. Lakini kingine, lazima tupate uelewa wa pamoja kuhusiana na miradi yote iliyo.